Fununu mbalimbali ambazo hadi sasa hivi zinaongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram ni kuhusiana na mahusiano ya Rayvanny pamoja na Paula kufika kikomo. Inasemekana Rayvanny na Paula sasa hivi hawako pamoja tena na Rayvanny amerudiana na Fayma. Hii ni story ambayo bado haijathibitishwa, lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Paula kuna viashiria ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba sasa hivi yeye pamoja na Rayvanny hawako sawa. Mara ya kwanza kabisa baada tu ya story mbalimbali ambazo Mange Kimambi alifichua kusema kwamba Rayvanny yuko karibu kabisa na Fayma, hatua aliyoichukua Paula, alimblock, alimunfollow Rayvanny kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini baadaye akamfollow. Lakini kwa sasa hivi kuna kitendo kingine ambacho Paula amekifanya. Paula sasa hivi kupitia akaunti yake ya Instagram amejitoa kabisa. Yupo lakini hachati wala haposti kitu chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ni jambo ambalo limeleta maswali mengi sana. Watu wanajiuliza kuna nini ambacho kimetokea, kuna nini ambacho kinaendelea kuhusiana na issue nzima ambayo Paula amefanya. Paula mara ya mwisho kabisa kuingia Instagram ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka huo. Toka siku hiyo Paula hajaingia kabisa Instagram. Lakini watu wamegundua kitu kimoja. Watu wanasema kama shida zote ambazo alipitia Fayma tangu aachane na Rayvanny kipindi kile mwezi wa 3 mwaka huu mpaka sasa hivi kuna mabadiliko mengi sana ambayo Fayma anaonekana nayo. Kwanza kabisa, Fayma wa kipindi cha nyuma sio Fayma wa kipindi hiki, na watu wanasema kama ni kweli basi sasa hivi Fayma amerudiana na Rayvanny basi ni afadhali, kwa sababu Fayma alipitia mambo mengi sana. Kuna picha mbalimbali ambazo Watanzania wamezikusanya za zamani za Fayma, wameanza kulinganisha na picha za sasa hivi za Fayma, na wanasema kweli kama sasa hivi Fayma na Rayvanny wamerudiana, basi Fayma afanye juu chini, aanze kurudisha mwili wake wa zamani. Inasemekana mwili wa zamani wa Fayma na mwili wa sasa hivi wa Fayma ni vitu viwili tofauti. Mwili wa zamani alikuwa amenenepa vizuri, alikuwa ameridhika vizuri kabisa, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Rayvanny ndiye mwanaume wake wa maisha. Lakini alipoachana Rayvanny pamoja na Fayma ni jambo ambalo lilimuaffect sana Fayma. Ukitazama picha zake mbalimbali unaona namna ambavyo Fayma amekonda, Fayma ambavyo amepoteza mwili wake, amepoteza kilo nyingi sana. Hii yote ni sababu kwamba aliachana na Rayvanny. Lakini sasa hivi watu wanasema kama ni kweli Rayvanny na Paula wameachana, basi ni muda muafaka kabisa wa Fayma kurudisha mwili wake. Kuna picha hapa na kusogezea. Hii ni picha inayomuonesha Fayma zamani, lakini pia hapa ni picha ambayo inamuonesha Fayma wiki mbili zilizopita. Ukitazama picha ya kwanza inamuonesha Fayma alikuwa ni mnene sana, inamuonesha Fayma alikuwa na mwili mzuri kabisa, mwili wa haja. Lakini sasa hivi Fayma anaonekana ni kimbaumbao. Fayma mwili wake wote ukapotea. Hii yote ni kutokana na mawazo mbalimbali ambayo alipitia kipindi kile ambacho ameachana na Rayvanny. Inaonekana Fayma alipitia mambo mengi sana, lakini hakuweza kuanika yote Instagram. Lakini watu wanasema sasa hivi mambo hayo yote aliyopitia Fayma ndio ambayo anaenda kupitia Paula. Wanasema maisha kidonati, maisha ni mzunguko, kwamba dunia ni dua, leo kwake kesho kwako. Leo hii yaliyomkuta yote Fayma yanamrudia Paula, na kusema kwamba huenda tutarajie kuona mwili wa Paula na wenyewe kupungua kama vile ambavyo wa Fayma ulipungua kipindi kile ambacho ameachana na Rayvanny. Rayvanny sasa hivi hayupo karibu kabisa na Paula. Kuna vitu mbalimbali ambavyo anavifanya na vinaashiria kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny hana ukaribu kabisa na Paula, na Paula pia ameamua kutokuwa karibu kabisa na Rayvanny. Hilo ndio jambo ambalo linaonekana, hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana kupitia Instagram, na watu wanasema sasa hivi bwana Fayma afanye juu chini, aweze kurudisha mwili wake uwe vizuri kama ulivyokuwa zamani. Tazama hizo picha na hapo chini utaniandikia komenti yako yoyote kuhusiana na muonekano sasa hivi wa Fayma na muonekano wa zamani wa Fayma. Asante sana, naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Naomba uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates za kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Uwe na wakati mwema na siku njema.